Naomba uondoke kwenye himaya yangu kabla sijamtia hasara yule ambaye anayekufuga na kukutuma kuchukua roho za watu wasiokuwa na hatia. Ondoka! Banda chamala chaga, oh, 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 chaga. Kasia na bwereze, oh, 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 chaga. Inza usole, Inza usole wadilonga, epuwe, epuwe. Inza usole wadilonga, Inza usole wadilonga, epuwe, epuwe. Umekuja kwa wema au kwa shari? Jitokeze. Jitokeze uje kusema kilichokuleta. Umekuja kwenye kilinge cha Godoso, Godosile, Mgodolumba, Mgodolimbamba. Aya mbwanga togola. Togola miangu gwe. Niambie kilichokuleta kabla sijakupa adhabu kali ambayo itakufanya uje kujuta. Naomba uondoke kwenye himaya yangu kabla sijamtia hasara yule ambaye anayekufuga na kukutuma kuchukua roho za watu wasiokuwa na hatia. Ondoka!
Yaani sijawahi kuona kitu kama kile katika maisha yangu.
Haya mambo yapo Zumba. Tena yapo kabisa. Ila kwa kile ambacho kimetokea pale inaonekana kabisa lile tatizo sio dogo. Yaani matatizo yenu ni makubwa mno.
Una maana gani?
Zumba, mimi yule mtaalamu namwamini sana. Na ameshanisaidia mambo mengi makubwa na umuhimu. Sasa nashindwa kuelewa kwa hili kwa nini limetokea. Ina maana mahali alipokuwepo Sengo panaonesha kabisa sio pa kawaida. Kwa sababu yule mganga hajawahi kushindwa na kitu.
Ni kweli usemalo. Maana kila tunapokaribia kupata msaada, mambo yanazidi kuharibika.
Sasa wewe nisikize nikwambie. Mimi naomba msaada wangu uishie hapa hapa. Kwa sababu sitaki kutafuta matatizo ambayo sio ya lazima kwangu Zumba.
Ndugu yangu, mbona bado mapema sana? Na bado unahitaji msaada wako ndugu yangu. Mzidole. Yaani ujue mimi ni mgeni kabisa katika haya mambo. Na sijui hata nianzie wapi.
Sikia, mimi najua ni mtu mzima na utajua mbinu za kupambana. Umeelewa? Sasa na imani ukishaanza mguu mmoja mguu pili, utajua unaanzia wapi, unatokea wapi. Kwani ulivyokuwa umepata matatizo utegemea mimi ndo nitakusaidia? Ila mimi kwa leo hapo ndo basi. Na shagaja.
Wewe Mzidole. Wewe Mzidole. Wewe. Wewe. Asalamu alaykum Shem.
Waalaikum salam, vipi?
Salama tu. Nichukue nafasi hii kukuomba radhi kwa yale yote yaliyotokea. Maana nilikuwa sijui kabisa nini nikitendacho.
Usijali Shem, mimi nimeshasamehe na kusahau. Unajua hii vita tuliokuwa nayo ni ngumu sana. Kwa hiyo tusiposhiba kiimani, tutajikuta tunaendelea kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Ni kweli Shem. Yaani hii vita hii ni kubwa sana. Na nilikuwa nakuja kwenu ujue Shem.
Hata mimi nilikuwa nakuja kwenu pia. Kuna sehemu nimesikia kuna ustazi huwa anafanya dua na ameshasaidia watu wengi wenye matatizo ya kufanana na ya kwetu. Kwa hiyo nilikuwa naona nije nikushirikishe tujue tunafanya nini. Uzuri tu tumekutana njiani.
Kwa hiyo ushapata mawasiliano yake huyo ustadhi?
Na mawasiliano yake. Alipotea kwenye mazingira hayo na mpaka sasa hatujui alipo, na tumehangaika kumtafuta kila mahali, hatujafanikiwa lolote ustazi.
Da, aisee, poleni sana. Sasa mimi nitawafundisheni dua za kuomba usiku wakati wa kulala, lakini pia nitaandikia na kombe ya kutumia. Miongoni mwenu atakayepata bahati ya kuota ndoto akiwa naye, amsihi sana amuoneshe ni wapi alipo. Sisi tunaelewana? Lakini pia baada ya kuwa amepata ndoto hiyo, mtapokuja hapa itabidi mniambie ili tuifanyie kazi. Inshallah hakuna isiyowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu, atapatikana bila shaka.
Amin inshallah.
Basi ngojeni mimi niwaandalie kombe nitakayotumia usiku.
Unazidi kupoteza muda. Uleti nilichokutuma, wala uleti Chitoe.
Napambana, ila mambo sio rahisi. Ubaya mpaka sasa Mwasi bado hajaingia katika mzunguko wake.
Na Chitoe mbona uleti? Nguvu zinaniishia. Vita imeamka upya na inazidi kuwa ngumu kwa upande wetu.
Nalijua hilo, nalipambania nitafute Chitoe nikuletee ili tusije feli.
Fanya haraka, niwadhibiti hawa wanaofuatilia hili jambo kwa kasi.
Agano.
Agano.
Naongea na wewe muda wote huo, haunijibu chochote. Umejinamia tu. Jaribu kuongea kitu basi.
Sina cha kukujibu kwa sababu sipajui nilipo.
Unapajua Sengo. Hebu jaribu kuvuta kumbukumbu. Au la, kumbuka siku ambayo ulienda hapo ulipo. Unaweza ukakumbuka kitu.
Sikumbuki chochote. Sikumbuki.
Sengo, ukitaka kukumbuka kiurahisi, tuliza akili. Jaribu kutuliza akili. Unaweza ukang'amua kitu.
Sina nachokumbuka Hanifa. Sikumbuki chochote. Naomba uniache. Nikikumbuka nitakwambia.
Sengo, hebu niangalie. Alafu tuliza akili. Fikiria kwa kina. Umekumbuka chochote?
Halo?
Umefika?
Ila hapa inaonekana kama ndani hamna mtu maana geti lipo wazi.
Sawa, watakuwa wametoka. Ingia ndani nikuelekeze wapi pa kuweka huo mzigo. Usikate simu.
Sawa. Nimekumbuka kitu. Nifate, nimekumbuka kitu. Nipo katika hii nyumba. Ndo nilipokwamia humu. Katika nyumba namba 198. Nadhani jina la mtaa tayari nishakwambia. Kwa hiyo ukifika hapa, humu ndo nilipo.
Kwa mujibu wa ndoto, ameniambia yuko humu ndani.
Ni kweli hajaongopa, atakuwemo humu ndani, lakini hii nyumba sio nyumba ya kitoto. Hii nyumba nzito kwelikweli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس لها من دون الله كاشفة. ليس لها من دون الله كاشفة. ليس لها من دون الله كاشفة. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين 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 القرآن الكتاب. ياسين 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 والقرآن الحكيم الكتاب ياسين القرآن الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. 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 ألم نشرح لك صدرك ورفعنا لك ذكرك إن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. بسم الله. Subiri kwanza. Msimguse. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar al-kabir walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. الله أكبر الكبير والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك والحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. ليس له من دون الله كاشفة، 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 ليس له من دون الله كاشفة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل.
Njoni mumchukue huyu. Huyu mwacheni hapa hapa. Watakuja kumuondoa ndugu zake. Ila wakichelewa watakuta kafia hapa hapa. Sababu huyu ndio chanzo cha matatizo yote. Huyu ndio Habithul Amal, ndio kiongozi wao huyu. Na wala si ndugu yenu tu. Huyu ndani ya nyumba ameweka nafsi nyingi sana. Nafsi za watu wengi sana ziko humu ndani. Kifupi, hii nyumba ndio aliifanya kuwa ni jumba la kuhifadhia misukule yake. Kwa hiyo huu mzigo ni wa kwake yeye na familia yake.